Hapa kituoni kwa nyuma hivi kuna mesi ipo hapo. Mesi ipo hapa nyuma hapo, kuna watu wamejaa wengi. Tisha wahamiaji haramu ambao wanaenda Afrika Kusini wakitegemea kwamba wanaenda kupata maisha bora. Niliwaonya kabisa kwamba kama walikuwa wakifanya hivyo siku za nyuma, watafute sehemu nyingine ya kufanyia uchochoro mwingine wa kupita na sio mkoani kwetu hapa Iringa. Na kama nilivyotoa rai kwa wananchi wenye mapenzi mema na nchi yao, wasikuto kusita kutoa taarifa pindi waonapo watu kama hawa. Ninawashukuru sana wananchi, wameitikia wito. Jana majira ya saa 11 jioni, raia wema walitupa taarifa kwamba kuna hawa watu. Kwa kushirikiana na ndugu zetu wa jeshi la polisi, tukaenda tukawazingira, tukawakamata, tukawalaza katika kituo cha polisi cha Lugalo. Ndio tumewaleta sasa hivi hapa kama mlivyoona wakati wanateremka, na wengine ni kama mnavyowaona pale. Siku ya Jumatatu asubuhi na mapema tunawapeleka mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Idadi.
Idadi wako 83, wako 84, 83 ni raia wa Ethiopia na Mtanzania mmoja aliyekuwa akiwasaidia.
Mliwakamatia eneo gani?
Walikamatwa kwenye eneo la Mbigili jirani na bomba na Tazama ndani ndani kidogo.
Mbigili. Walikuwa na usafiri gani?
Hiyo ni Mbigili Ilula, ni iko wilaya ya Kilolo.
Walikuwa kwenye usafiri gani?
Kata ni Lugalo.
Walikuwa kwenye usafiri wa lori hili hapa kama mnavyoliona. Walikuwa ndani ya lori hili kama mnavyoliona, na yale ni mabaki ya vitu ambavyo walikuwa wanavitumia kama chakula na maji. Na dereva alikimbia na kutelekeza gari. Ukitoka hapa mtaenda mtaangalia kwamba kioo ilibidi tuvunje kioo kwa sababu bahati nzuri aliacha ufunguo ndani, na hili gari limeendeshwa na dereva ofisini kwangu.
Na pengine gari nani anamiliki gari hilo?
Gari linamilikiwa, jina nimeandika jina, lakini jina liko pale mlangoni na nimeona kadi ya gari, kwa hiyo sina wasiwasi na jina la mmiliki wa gari.
Labda baada ya kuhojiana nao, wao walikuwa wanasema wanatokea wapi na wanaelekea wapi?
Wao wamesema kwamba walitokea Ethiopia wakapita Kenya, lakini wakapita njia ya panya za uchochoroni wakiwa njiani kwenda Afrika Kusini kupitia Malawi au Zambia, popote ambapo pangekuwa ni rahisi kwao.
Na hii gari iliwachukulia wapi?
Hii gari iliwachukulia Dar es Salaam, waliweka kituo Dar es Salaam, gari iliwachukulia Dar es Salaam. Na gari tumekuta nyaraka kuanzia Dar es Salaam inapotoka, inapoenda kuweka mafuta, inapokamatwa, inapigwa notification. Kwa hiyo kuna ushahidi wote kwamba hiyo gari imewachukua Dar es Salaam.
Na sababu zao sasa za kwenda huko ilikuwa ni nini?
Sababu zao wao wanaamini kwamba kule kuna maisha mazuri, kwamba wanaamini kwamba Afrika ya Kusini ni nchi ya asali na maziwa.
Gari inamilikiwa na Bwana Gabriel G Mwakyambaki. Ni mwenyeji wa Tukuyu, Mbeya.
Na labda tueleze hali zao kwa ujumla kama mlikuwa.
Tulipowakuta hali zao wote zilikuwa ni nzuri, mpaka asubuhi tunaamka tunawapanga kwenye gari, hali zao zilikuwa ni nzuri. Nafikiria sana sana tatizo litakuwa ni njaa, sio kitu kingine, na tumeshawaandalia chakula ndani ya dakika 5 kitafika hapo watakula. Nafikiri hali zao zitakuwa nzuri, lakini tatizo kubwa.